Nitumie fursa hii kuikaribisha meza kuu pale kwa mkuu wa wilaya, lakini pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari, wasanii, mabibi na mabwana, karibuni sana katika press ya Zanzibar Music Showcase ambayo leo huenda historia nyingine katika muziki wa Zanzibar ikawa inatengenezwa. Kwa hayo machache ambayo nimetangulia kuyazungumza, nichukue muda huu pia kumkaribisha sasa rasmi mkurugenzi mtendaji Bwana Issa Said Chiwile, ni mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar Music Showcase kwa ajili ya utambulisho wa taasisi, lakini pia kwa ajili ya kutueleza dhumuni haswa la kuanzishwa taasisi hii ya Zanzibar Music Showcase.
Nitalisikia jina lake nani?
Karibu sana mkurugenzi.
Niliwahi kuwa mwandishi. Asalamu alaykum mabibi na mabwana. Karibuni kwenye press ya leo. Lakini nikianza kwa kutambua uwepo wa mkuu wa wilaya ya mjini Mheshimiwa Rashid Mai Msaraka, lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Kusini Mheshimiwa Rajab Mkasaba ambaye naye tuko naye, lakini pia viongozi mbalimbali hapa nikimtambulisha kama mkurugenzi wangu, lakini ni mheshimiwa diwani pia, diwani ya wadi ya Kwahani, lakini ni diwani wa jiji la Zanzibar. Kwa hiyo naye ni Mheshimiwa Mohamed Makame Laki. Mimi kwa majina naitwa Issa Said Chiwile. Asilimia kubwa ya waandishi hapa tunafahamiana. Ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya Atlak wa Promise Foundation ambayo lengo lake kubwa ni kusimamia, kusupport na kutoa elimu kuhusiana na sanaa ya Zanzibar. Lengo la kuanzisha Zanzibar Music Showcase. Tunatambua Zanzibar ni sehemu ambayo ina vipaji vingi kwa maana ya wasanii wa aina mbalimbali, lakini tumekuwa na changamoto ya kuwa na aina ya vijana wapya katika gemu ya mziki wa Zanzibar. Na kwa sababu sisi tuko kwenye industry kwa muda mrefu, tunaona hiyo gap ambayo iliachwa na wasanii wetu wakubwa waliotangulia kina Berry Black, kina Sultani na wengineo. Tukajaribu kufanya research ndogo kuwauliza wasanii changamoto ni nini, nini kinakamishwa kutokwenda. Tukaona kuna changamoto nyingi. Kwanza ni elimu ya namna gani unaweza kufanya mziki kuwa biashara. Cha pili ambacho tulikiona ni namna gani tunaweza tukaingia katika matamasha makubwa. Kingine ambacho tumekiona ni promotion. Tunakosa nafasi ya kupromote kazi zetu. Kwa hiyo sisi tulichoamua kukifanya kama taasisi, tukaamua kutengeneza Zanzibar Music Showcase ambayo itakuwa ina vitu vingi sana, lakini lengo kubwa ni kutoa elimu kwa wasanii ambao tutawachagua, na kwa kuanza tutaanza na wasanii 15 ambao tutawaweka kwenye nyumba maalum na watapata good treatment kwa maana ya kuanzia sehemu ya kulala, chakula pamoja na walimu mbalimbali, ambapo mkurugenzi wa matukio atakuja kuainisha ni walimu wa aina gani ambao tutakuwa tunawaleta kwa ajili ya kuja kuwafundisha vijana kwa hizo siku 14 ambazo watakuwa kwenye hiyo nyumba.
5 pale. Hayo ni malengo tu madogo, lakini najua watakuwa zaidi inshallah. Kwa hiyo unaonaje namba hiyo itavyokuwa kubwa? Kwa hiyo tunawaomba sana makampuni tofauti tofauti wawaamini sasa na vijana wao wa Zanzibar, kwa sababu tunakwenda kufungua fursa. Hawa wasanii ndo hawa hawa baadaye watakuwa wanasimama katika mashow makubwa hapa Zanzibar. Hawa hawa watatumika na mahoteli. Tunataka hizo fursa zote wasipate wasanii wa nje, wapate wasanii wa hapa hapa Zanzibar. Natamani pia zaidi mheshimiwa, tupate msanii wa kwanza wa kike mpya mpya Zanzibar ambaye atafanya vizuri, na natamani atokee kwenye hii camp jamani. Tunataka tusupport pia wasanii wa kike kwa sababu wamekuwa ni adimu sana. Kwa hiyo mimi niombe sana wananchi wajitokeze kwa wingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini, na kuomba wanakusini waje mjini siku hiyo tarehe 15, waje kuona vipaji, waje kuona kitu ambacho wasanii wa Zanzibar wanacho, kitu ambacho kimejificha, vipaji ambavyo viko mtaani vinahaha. Mheshimiwa, naomba sana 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 Uwahamasishe watu wa kusini waje mjini tarehe 15. Hakuna kiingilio, ni free. Naamini sana kwa hamasa yako kama serikali, naamini watu wataitikia na watakuja. Kwa haya machache, naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu Mheshimiwa Laki aje kuzungumza naye.
Kwa hiyo ndugu waandishi, mengi yamezungumzwa na wenzangu na nadhani wao ndio wataalamu wa hiyo engo, ingawa mimi natamani tufike huko, ndo najiuliza nikakubali ule msemo wa wazee wetu, kidole kimoja kivunji chawa. Kwa hiyo nimekutana na wenzangu wamenipa mawazo yale niliokuwa na mimi, wakaniongezea mengine. Nimefanya music tangu 2000. Manake nikisema tangu 2000, kuna ndugu yangu anaitwa Seif Puche. Ukifika Kinondoni Ilala pale maarufu, kina Shishi wametoka mikononi kwake Seif Puche. Seif Puche mimi kanitambua pale, akaniambia mimi Mzanzibari mwenzako. Ndo akaanza kutengeneza cover zangu yule pale nyuma, leo mwandishi wa habari. Lakini wakina Shishi wote na baadhi ya wasanii wengi Dar es Salaam wamepitia, wakina Blue wamepitia kwa Seif Puche yule pale nyuma. Na naweza kusema Mzanzibari mahiri alikuwa anapambana sana. Kwa hiyo sikukata tamaa, na ndio maana Seif anashangaa akiniona, bado baba unaimba? Hujatoka mpaka leo? Namwambia kweli sijafahamika huko bara, lakini kwa kwetu nimeweka heshima. Kwa hiyo haya yote tunatakiwa wasanii hawa tukawaeneshe, na serikali kwa mikono miwili imetupokea. Tutaingia Wizara ya Elimu kuonesha miradi ya Wizara ya Elimu, tutaingia Wizara ya Afya, tutaonesha miradi ya Wizara ya Afya, tutaingia utalii, tutaingia mawasiliano na uchukuzi, usafirishaji, tutaingia, wataona. Na tunategemea.
Niambiwa nisalimie tu, lakini ningependa kutoa shukurani zaidi na kupongezeni kwa hii idea ambayo imekuja nayo. Hii idea iliyokuja nayo nzuri, ambayo idea hii itatushirikisha sisi pamoja na wananchi kwa jumla, ambao mtapata kuona yale mambo makubwa ambayo yamefanywa na serikali yenu, yamefanywa na rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, yamefanywa pia na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Kwani nahisi katika hatua yenu mtatembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini vile vile mtatembelea katika sehemu za fukwe za starehe, I mean fukwe za kitalii, historical site na mambo mengine. Kwa hiyo mtapata kuona mambo mengi, lakini vile vile mtapata kujifunza na nyinyi. Maanake mbali ya sanaa kama sanaa kama wasanii, lakini pia mtapata kujifunza watu wanaishi vipi, kwa sababu kuna mambo mengine mnasoma tu labda kwenye vitabu, lakini mkienda kule mtaona live, mtaona hapa ndo Kizimkazi alipozaliwa Mama Samia, hapa ndo Makunduchi, karibuni sana mtafika Makunduchi, ambapo huko ndo mtakutana na wale, kwa sababu sio season ya Mwaka Kogwa, lakini mtafanya taratibu, mtakutana na wale waasisi au ile kamati ya wazee wale Mwaka Kogwa, ambao pia watakupeni ile story ya Mwaka Kogwa walianza vipi, mtapata kujifunza na vile vile mtapata kuelewesha na jamii nzima.